Ehe, niambie babangu, kuna tatizo gani?
Sasa bi mkubwa, mimi nina kesi na mtoto wako. Unajua ipo vipi? Yaani ipo hivi. Mtoto wako hataki mimi nimnyenye mtindi.
Mtindi? Mwanangu siku hizi ana mtindi mimi.
Ah, bi mkubwa, mtindi ujue, mtindi mtindinyo. Ah.
Yaani sijakuelewa kwa mtindi mtindi gani unaosema wewe, mtindi gani?
Bi mkubwa, mtindi mtindinyo si chuchu, yaani chuchunge. Yaani tukiwa kwenye sita kwa sita, mtoto wako ananiambia mimi nizame moja kwa moja. Mimi kuzama moja kwa moja mimi siwezi, unajua mimi baharia. Lazima niandae vitu vyangu, niandae mazingira, nikichomeka napita moja kwa moja. Sasa mimi nikitaka kumnyonya mtindi hataki.
Hebu ngoja kwanza babangu. Kwani siku hizi unavuta bangi au unakunywa chimpumu?
Ah, bi mkubwa.
Kumbe wewe mshenzi, eh? Maana nishakuelewa. Yaani wewe mshenzi mshezinyo. Kwa hiyo unataka kujifanya wewe kama ndo ndama unyonye wewe unyonye. Kama wewe mnyonyaji haswa, nyonya kubuilu zako hizo.
Bi mkubwa, mbona unaitikeli wewe? Mimi nimetoa hela unajua hapa. Mimi nimetoa hela afu mimi nimeoa yule mke wangu.
Bwana acha kunichefua hapa, ndevu kama miguu ya tandu. Kama umechoka mwanangu mrudishe hapa ndani. Ndani hivi nina barua hizi mbili sijazijibu. Wanamtaka huyo mwanangu. Kwa hiyo kama umemchoka, mrudishe ndani. Acha kunituletea mdomo hapa, acha kunijia juu hapo vulabia. Mapopo mbandama na mautumbo.